Watoto wake wafanikiwe na waliotoa tena wafanikiwe. Sande Babu uliye mlinzi mwema, ametoa Kristo na mweka mkononi anaponipa, naombea hii sadaka Kristo iwe ya amani, iwe ya utulivu. Baba, wewe ni mlinzi mwema, tumekuomba ushirika mwema kutoka kwako. Tenda maajabu, tenda makuu, ni katika ushindi wa Bwana Yesu Kristo mkombozi wetu.
Thank you, Peana, kwa nataka upeane.
Peana, peana. Bana.
Pia peana kwa But thank you very much. Sherehe imeisha, Bwana Chief na SSA. Ningependa we make a big circle. Nataka kuomba a big circle, tushikane mkono, Mungu afanye kazi. Yes.
I thought I had a suggestion.
Yes.
Just a minute. Kwa Bwana ACC ambaye ni priest, kwa Bwana ACC ambao ni priest wetu wa leo, I have a suggestion. I want to regard this as a very special day and a day that the Lord has made. We have made a kind of consensus here. We have come up with a consensus, but a consensus without a roadmap, mbinu, modalities, lies nowhere. And somebody has to be responsible. I want to request on behalf of ourselves here that we ask you, as our today ordained priest, that you take the responsibility, because you don't take laana, vile mkubwa amesema, laana. You want to take blessings, not laana. That you take responsibility to come up with a kind of roadmap, modalities, mbinu, to make this a reality. Otherwise, we live here and will just be rumors and nothing will happen. I want to ask that you take this responsibility on behalf of us to see how this can work.
Nimeelewa, nimeelewa.
Is that okay? Thank you.
Nimeelewa, nimeelewa.
Asante.
Nimeelewa. I think bado hatujamaliza ndugu. Unajua tunamaliza hapa, tunaenda kwa gate, tunaomba gate ifunguliwe. Bado tuko on process.
Thank you.
Sawa.
Tushikane mkono. At least kwa mahali tu ushikane mkono kwa wengine, lakini kama ufurahii pia unaweza kukataa. Si lazima.
Nani atani
Si lazima uwe ndani.
You'll take, nitakutumia.
Unaweza kuamua kuwa nje, lakini shika mkono mwenzako kwa sababu hujui Mungu atatufungua namna gani. Tuombe. Mapepo inayofuata watu wako katika jina la Yesu na kataweza kushindwa.
Ashindwe.
Nguvu za kuzimu na magonjwa na vita vilivyokuwa katika kiwanja hiki ambavyo vililetana kutokana na mwovu shetani aliyetudanganya, tukaanza kujisema si ni wengine wazuri, wengine ni waasi, wengine si waasi. Na kataa kwa jina la Yesu midomo ambayo imetuletea vita na vifo kwa mji huu, kwa jina la Yesu iweze kuondolewa.
Ondoa!
Mambo mbalimbali ambayo imeleta watu wamegawana, wamegawanyika katika Israeli. Mwanzo haikuwa hivyo, lakini tunasema mwovu shetani uliyekuja na kuleta mbinu za uongo, tunasema siku ya leo tukisema hama, tunasema mambo ya vifo ondoka.
Amin. Amin. Hama. Amin. Ondoka.
Baba, tunakuja mbele zako kwa wakati huu, naweka watu wako wazee wote, kwa wamama, kwa vijana ambao wako hapa, ambao wamewakilisha kanisa hili kwa ibada ya siku ya leo chini ya ACC.
O Nyasaye.
Baba, tunaweka mtumishi wako Nchela mkononi mwako na familia yake na serikali ya Kenya mkononi mwako. Baba, yote ambayo anaweza kufuatana nasi watoke hawa wagonjwa na kemea kwa jina la Yesu aweze kuondolewa.
Ondoa.
Baba, tunapoondoka hapa tukienda kwa ibada ya pili ya kufungua mlango ili watu waingie hapa walete magari, tunasema Mungu wa Israeli, wale watakuja hapa wawe watu wa amani, na watu ambao watakuwa sio wa amani, Mungu utawaona.
Amin.
Baba, tumejiondoa kwa mambo ya mitego ya mwovu shetani, tumemweka Konchela pamoja na chifu pamoja na senchi mkononi mwako, uzidi kuwabariki. Hata ujumbe huu utakapoenda mbele kwa sub county na kwa county, uwe ujumbe ambao ni wa baraka. Naweka pia Jack mkononi mwako na ndugu zangu wote katika mji mkononi mwako, Waisraeli wote mkononi mwako, uzidi kubariki kila mmoja kuanzia siku ya leo, na wabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amina.
Zali mwami.
Amen.